Ndio mimi nakwambia wewe ukiwa mdomo kaya uwezi, utakuja tukuombee na waende wakujeruhi. Maana yake wewe utaenda kusema, ai naenda nikashikana madhabahu hapo, tune kafiri. Hii wewe. Waliponipiga radi kuna kitu ilifanyika. Kama nilikufa tu. Lakini kusha mtihani nidie, nilipokufa pale kuzimu walienda wakanikataa. Maana nilisikia watu wakizungumza sana, oh, mwana wa mwana huyo acha kwa kitayo eta usedwa nyama. Hapo ndio nikapata elimu kali sana. Hey, niliona watu hata wengine siwajui kina nini walikufa zamani. Hey, wewe mwana wa mbuga, mwana wa mbuga, mwana wa mbuga, mwana wa mbuga. Mimi malaika amenishika hivi. Maana sikuingia huko kabisa, malaika amenishika ananionyesha mambo sasa. Ndio mwingine akasimama akasema, ai, tawa vya chabada usedwa nyama. Bwana asifiwe sana. Sasa nikapata hekima hali ya juu kwamba hizi nyama zinakuwaga na kodi. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakutaka wale watu wako waliingia sana hata wavunjiwe madhabahu. Ikishavunjika kwa kimanya kabona kasia putu kwa kimanya wakati kukalala kuselo da kwa beshwa nyama. Unanipata? Hapo ndio utapata answer kwamba kwa fuma kwa hawa watu. Lakini bado koka kulale kwa beshiswa nyama, kwa babagilwa nyama, kwa basikira bantu babe bora chumbo disco matanga komanya bado. Bwana asifiwe sana. Maana nataka nikwambie kitu. Madhabahu ile iko inachinjwa ng'ombe ngapi? 4. Na hizo zote ziko na maagano yake. Na madhabahu ile ambayo nataka nikueleze kidogo uelewe, kila mwezi wanachinja mbuzi ya kuangalia bo. Na ikichinjwa hiyo mbuzi inawekewa 10,000. Sasa utakuta katika zile ile ukoo utakuta ni umaskini mtupu, hata kana baba bonya kazi. Sio kama nani sigana basha bantu bika kwa madhabahu. Akijenga nyumba ndiisia yachakabili kindu magunia ama maboksi na hapo basi. Kama ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya mwezi, mambo ya kama ni mambo ya retire, kisha pesa ya retire relipo 5,000 kwa mwezi, na kwa 5,000 alikuwa pesa ngapi? Nategemea na ile mshahara alikuwa anakaa nayo. Na pengine huyu mtu osika kazi, pengine aliwacha kazi wakati anamaliza ana retire, pengine alikuwa na deni ndani. Unanipata sasa? Isha nyumbani chasie. Sasa utasikia watu wakisema hati huyu amerogwa. Amejiroga mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Juzi tulikuwa nafundisha hapa ushirika, nikawaambia kwamba yale madhabahu za zamani usipozielewa utatoka pale. Na ndio hizi madhabahu ndio unaonaga nafundishaga sana polepole watu waelewe. Madhabahu ukiokoka haina shida na wewe, lakini paka kukubali. Haleluya. Madhabahu saa hii watu wanapigana sana na madhabahu. Lakini madhabahu na watu saa hii watu wengi wanapigana kwamba hakuna madhabahu. Kwa sababu shamba ni vichurulondro. Ora baba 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 baba. Madhabahu haina shida. Wewe nena lugha hapa, lakini inaangalia listi yake. Ulikula ng'ombe mwaka fulani, ulikula ng'ombe mwaka fulani, ulikula ng'ombe mwaka fulani. Ulienda ukanyolewa kwa matanga, ulikatwa kucha kwa matanga, ulienda kwa mganga. Sasa we bado uko katika connection hata kama umeokoka na umejazwa na Roho. Sasa ile shida ambayo utakapokuja kujua baadaye, kukia kwa kirie sana.
Hata kujazwa roho umejazwa. Bwana asifiwe sana. Maana ile roho Biblia inasema kwamba ile ni deposit ya kuonyesha kwamba unaenda mbinguni. Na ile roho wa Mungu ndio ana connect na Mungu mahali unaenda na inakuonyesha mahali unaenda. Na hata wakati wa Paulo, wakati ameonyeshwa anaenda mbinguni, kifo chake alitangaza miaka 3. Hata Simon Petro zaidi ya miaka mitatu kwamba mnaremeria kazi hapo na abegenda. Na anaonyeshwa kabisa mahali anaenda. Unanipata sasa? Sasa madhabahu ni maagano. Hiyo ndio sasa kitu ambacho kimetesa. Kama maagano yenu iliandikwa kwamba hawa wasichana wetu wasiolewe mbali. Ukiolewa mbali uende ukufiwe na Bwana. Kama kukia sana, utafunga harusi, vigelegele, nini, utapewa miaka kama utazaa watoto 3 ama 5. Ile agreement inakuja inasomwa kwa kile tuomba Bwana. Kwa konara mashaka nyingi, lakini madhabahu inasema wewe ulifunga harusi mwaka gani? Mwaka uko na wana bali ngawa sana. Na ile madhabahu inasema huyu kama bwana anakufa, huyu mtoto huyu bibi ya watu na watoto wangapi? Wa miezi ngapi? 2. Si ati hajaokoka, ameokoka sana. Na sio hata pengine si mtumishi, ni mtumishi sana. Hata pengine kuna kanisa. Hata pengine yeye ni bishop mkubwa. Lakini yale maagano, ile ni maagano. Unataka kujua kwa mfano